Yes, how are you, my great fans, my Senior Dave Team Foundation? How are you? God is good all the time and all the time. Tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametuweka uhai, you are breathing, I'm breathing. Najua hata kama kuna pahali unaumia, you are going to get quick recovery very soon. Yes guys, today Sunday, na ikiwa ni Sunday guys, napendanga sometimes Sunday yangu natakanga after church naenda kutembelea wale wako na shida na pia najaribu sana kutembelea wale wagonjwa, maybe mtu ako na ugonjwa. At least mi nasemanga sina uwezo guys, hiyo nayo tutaelewana, sinanga uwezo. Yangu inakuanga ni kuwaletea hapa, mkishaona now you tell me what to do. Right now guys, nimekuwa nikipigiwa simu na Msoo. Msoo alikuwa bibi ya yule ofisa mwenye tulikuwa tunafanya kazi naye studio pale Bereni. I think mkimuona Msoo mtaweza kumkumbuka vizuri sana. So my fans, nikasema amekuwa akinipigia simu mingi, lakini nimekuwa sipati nafasi kwa sababu kazi imekuwa mingi, hii ya kusaidia familia imekuwa kazi mingi, lakini nikasema today Sunday ni siku ya baya ya kusaidia needy people, niende nimtembelee nisikie vile anasema. So guys, nimeweza kufika mtaa yenyewe na pahali penye ameniambia ako, nikiangalia ni kama ni some I think some few meters away, kwa sababu kuna pahali nimemuona pale, lakini nikasema kwanza wacha nikuje nifanye ka introduction ndio at least muweze kuelewa what we are doing. So sijui ni mazuri gani anataka kutuambia, sijui ni mabaya gani anataka kutuambia, unless tufike pale tuweze kumsikiza na tuone vile maybe tunaweza tukasaidiana na yeye. Si ni kweli my people? Yeah. Thank you guys. Just remember kama wewe ni fan wangu, do you know that on Sunday after church mikingi si unatembelea watu, tembelea watu ambao wako na shida. Ndio maana mliona we branch a channel ya Senior Dave Foundation because sio watu wote watatoshea kwa ile channel ingine ya main ya Senior Dave TV. Ndio maana nawaomba watu wangu, please, kama wewe ni fan wangu, tafadhali don't forget to subscribe here on this channel. Hii channel ingekuwa hata imefika 10K because it's all about people man. It's all about helping the needy people man. Na mimi najua guys, mko na roho, mko na ile kutaka kusaidia. Video isifike 10K na subscribers ziko 3K. Walai mnaniangusha. Sijui what is the reason, sijui what is the problem, sijui kama ni roho ya kusubscribe hamuna ama ni nini, lakini najua wewe uko na roho ya kusaidia. God is there and is watching. God will use anything. God will use any person to come as a blessing to your life. Si ndio my people? So guys, naomba tuweze kufika pale tusikie vile Madam So anatuambia na ndio tujue venye tunaweza tukafanya. Thank you guys. Nikiangalia my fans, nimeona ni kama anafanya kazi pale na ni poa tufike. Today Sunday, today Sunday. Yes, na kila kitu Mungu ataiwezesha na itaweza kukamilika as possible. Yes my people. Naona watu wanasema vipi hapa? Watu naona wananisalimia wanasema Senior Dave hi. Thank you, thank you, thank you. Yes. Yes. So my fans, naona kama yeah, so my people, vile nilikuwa nasema guys, it is good on Sunday you just take your time, unatembelea the needy people. Imagine kama hii video ifikie watu 10,000 wenye wata watch before YouTube iache kuirecommend iko imefikia watu kwa 10,000. Just imagine by helping one person. Unaenda unaangalia mtu ambaye ako na shida wa hiyo area yenu, hata umpelekee kamkate. Mkate ni pesa ngapi? 60 bob. But anyway guys, inakuwa 65. Unampelekea mkate hapo na maziwa ya 50 110. Nawe utabarikiwa bana. Utakuwa una saini uso na ni mchana. Yes, so guys. Habari zenu?
Ah, mzuri.
Yes.
Yeah.
We, that's nice. Msoo, ni aje? Naona ni kazi tu.
Hapa ni kazi tu.
Unagonga kugonga, mawe kugonga mawe.
Eh, hapa ni kugonga tu.
Ehe.
Eh.
We, otherwise. Kwaje?
Niko poa.
Uko poa? Umekuwa ukinipigia simu sipatikani, leo nimepatikana. Kwaje?
Mimi niko sawa. Kung'ang'ana tu.
Unagonganga hivi eh? Yes. Aya, we. Na uko na nguvu bwana.
Ni kung'ang'ana juu ya watoto.
Na uko na nguvu. Eh?
Ah, hakuna mtu ako nayo, ni kung'ang'ana tu.
Hey, hey. Hata moja siwezi pasua.
Aha. We Jesus Christ. Director. Sasa hii unaona venye mtu anagonganga. Mm? Ai, hii inaharibu. Inagongagwa hivyo. Hebu gonga nione. Eh? Ni wewe umepasua hiyo yote?
Eh,
Ehe.
hivyo tu.
We?
Wakati mwingine inasumbua.
Mhm.
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
Kung'ang'ana tu pole pole.
Hapa ndo unakuanga.
Sikuangi hapa, ni kibarua ndio nimeitiwa hapa leo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mm. Sasa tunajaribu kutengeneza, tukiwa tunatengeneza hii ploti, mwenyewe akasema hii barabara kukinyesha na venye inasumbua kuingia.
Oh, umeitiwa na hawa. Eh, hapa sasa.
Sasa ndio tunajaribu kutengeneza hizi potholes ziko hapa hivi.
Hata inaonekana. Aha.
Eh.
Oh, hapa inasumbua sana kukinyesha. By the way inaonekana.
Eh, sasa ndio tunajaribu kutengeneza.
Mhm.
Mm.
Mwenyewe ni nani?
Mwenyewe hayuko karibu.
Oh, hao unaweza ongea na wao tuongee kidogo.
Mm.
Ama tunaweza ongelea tu hapa. Ama utaulizwa.
Hawa hawana, sioni kama wako na shida.
Sasa hapa ukigonga gonga hivi unalipwaje?
Hapa tu ni foso mpaka jioni.
Foso.
Mpaka jioni.
Mm.
Mm.
Foso mpaka jioni. Eh?
Saa hizo lazima ukuje, unaona huku lazima utafute kitu ya kukula.
Mm.
Huku hakuna mtu unajua, ni kazi tu umeitiwa.
So unakula so.
Na umeitwa haraka haraka huwezi pika.
Mm.
Si unaona, so unatoka tu hivi.
So saa hii unafanya hii kazi ya mjengo.
Si ni penye tu umeitiwa tu.
Mm.
Hakuna kuchagua kazi, unang'ang'ana.
Mm. Okay.
Eh.
That's nice. So saa hii uko na kazi. That is.
Saa hii hakuna kazi yake. Juu saa hii kazi,
Nakumbuka ilikuwa lini? Ni Thursday ulinipigia simu.
eh, hiyo wakati hadi watoto walilala njaa hiyo siku kwanza.
Mhm. Mm.
Mm.
Hawakukula kitu.
Hawakukula kitu. Juu sasa unapata wakati mwingine kumekauka tu hivyo, hakuna hata kibarua, hata mtu anaitiwa.
Mm.
Mm. Kumekaa tu hivyo.
Sasa kama sasa venye umepata hii kibarua mara ya pili ya mara yenye ulipata ya mwisho kibarua ilikuwa lini?
Nimekaa kaa niko na almost
Twende hivi tukiongea. Mhm.
niko na siku kadhaa hapo, wiki moja bila kazi.
Mhm. Mm. Wiki moja.
Eh, bila kazi.
Mhm.
Sasa hata hiyo ukipata hiyo 400,
Nyumba walifungua. Ulikuwa umeniambia walikuwa wamefunga.
nyumba huyo mama nilimbembeleza juu sasa uliona kulianza kunyesha.
Mm.
Sasa hakuna venye watoto wangelala nje.
Mhm.
Tukaongea ongea naye akasema afungue tu watoto wapate nini, pahali pa kukaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
That's nice.
Mm.
Na mambo imekuwaje tangu tuachane pale studio? Hukuenda nyumbani?
Huko unaenda hata unapata huko ndio wasi.
Tunaweza kaa hapa. Eh.
Unaenda unapata huko, huko hata ndio kubaya zaidi.
Ehe. Yes.
Mm.
Mhm.
Eh,
Huko ni kubaya.
ndio kubaya zaidi juu he. Huko si unakumbuka ile story ilikuwaga huko ni mambo tu baya baya hivyo, hakuna mtu anakutakia mazuri.
Mhm.
Uko hapo hakuna mtu wa kulisha watoto wako.
Mhm.
Sasa ni mpaka ung'ang'ane peke yako.
Mhm.
Mm.
That's nice.
Mm.
Mi nimekam kwa sababu nilisikia kilio yako na nikasema nikutembelee leo.
Mm.
Sisi nimekuwa busy sana, hata sikuwa napumzika.
Mm.
Nimekuwa nikipitia a lot of things, hata mimi.
Mm. Mhm.
Kuna baba fulani tulikuwa tunajaribu kutafuta.
Mm.
So nimekuwa na kazi mingi sana. Hata wakati ulinipigia ikiwa ni ilikuwa saa 2 ya usiku.
Mhm.
Ukaniambia hamuna kitu ya kukula.
Mm.
Did you get something?
Hiyo siku nakwambia walilala njaa hivyo.
Mm.
Mm. Niling'ang'ana, nikang'ang'ana, hakuna pahali nilipata.
Mhm. So imefika pahali mpaka watoto wako wanalala njaa.
Wanalala njaa, nyumba ilikuwa imefungwa, isipokuwa sasa ni vile kulianza kunyesha, huyo mama akapata huruma.
Mhm.
Toka hapo shule hakuna hata pesa ya kupeleka mtoto shule.
Mhm.
Mm. Hakuna.
So saa hii hauna kazi kabisa.
Juu sasa penye nakaa si penye nilikuwa nakaa, so ni lazima ningewa transfer.
Mhm.
Hiyo pesa sasa ya kuwalipia kuwaingiza shule unaona hakuna.
Mm.
Saa kama saa hii sasa hiyo 300, si ni kuwapea tu chakula na ni hivyo.
Hawaendi shule?
Hawaendi shule, wako nyumbani tu.
Ni wangapi?
Ni watatu.
Wote?
Wako tu hapo wote.
Kai. Kwani shule inahitaji pesa ngapi?
Shule lazima ununulie kila mtoto desk mpya na ulipe interview thao. So unapiga hiyo hesabu unaona hiyo ni ngiri 10. Watoto unaona ni watatu. Hiyo ni ngiri 10. Uniform mpya nini, hizo vitabu za kumpeleka shule nini nini, bag. Unaona vitu zangu zili vile ile story iliendanga hivyo vitu ziliharibika zote. Kuna vile utasema ati bag bado niko nayo kutoka hiyo wakati wote.
So since that day yenye tuliweza kuachana na wewe pale ukiwa na bagi yako, ulitoka ukaenda ukatafuta kanyumba.
Nienda nikatafuta kanyumba, mi nikachukua watoto wangu tukakaa hapo. Hiyo wakati kulikuwaga at least juu kulikuwa na tuvibarua vibarua hivyo. Saa hii kuko tu. Unaona hata hii serikali venye inapeleka watu sasa kumekauka tu hivyo.
What about bwanako? Saa hii mambo iko aje?
Ah, hiyo maneno mi nilimaliza. Hakuna haja ya kushinda hapo ukijisumbua na mambo mingi.
Saa hii watoto wako hawasomi.
Nakumbukaka kuna rafiki moja aliniuliza swali na ningependa nikuulize nisikie wewe vile unaweza nijibu. Huyo rafiki aliniulizanga, sasa juu unasema unataka kujiua, mambo imefika mwisho, sijui nini nini, stress mingi, huko ni ushago, huyo ni mzee, hiyo ni nini.
Ulikuwa unataka kujiua?
Ah, kuna pahali ilikuwa imefika, mimi nilikuwa nasema tu ama niende niache watoto pahali mimi niende na huko.
Uende ujiue.
Niende kwenye hata nikisikia nitaenda kujiuza ama niende kwenye nitaenda niende tu. Eh. Niwaache sasa juu sasa hii unajua sasa mimi naweza vumilia njaa. Sasa mtoto ana shida hapo amekulilia njaa kutoka. Unaona?
So huyu rafiki yako akakuuliza aje?
Aliniuliza sasa juu imefikia hapo penye imefikia watoto ndio hao umezaa. Nataka nikuulize swali moja. Kwa hii dunia ni nini hiyo ya maana? Ya maana sana yenye hauwezi ishi kama mwanamke bila kwa hii dunia. Yaani nataka kukuuliza nini hiyo ya maana mwanaume anaweza nipea yenye siwezi jipea nikiwa kwa hii dunia na naihitaji sana kwa maisha yangu.
Okay, alikuuliza ni nini kwa hii dunia mwanaume anaweza kupea yenye wewe
Yenye siwezi jipea na naihitaji.
Na unahitaji. Mwanaume hawezi kupea.
Yenye mwanaume anaweza nipea yenye siwezi mimi jipea na naihitaji kwa hii dunia.
Unahitaji.
Eh.
Yaani huwezi ishi bila.
Eh.
Hakuna.
Ni mtoto, wewe umeanguka. Ni mtoto.
Ni mtoto. Oh, kweli ni mtoto.
Ni mtoto.
Yes, true.
Hii mambo ingine yote naweza jifanyia na hii mikono yangu as long as I'm healthy na niko sawa, Mungu amenisaidia.
Ni mtoto tu.
Viungo zangu zote ziko sawa nashukuru. Ni mtoto tu. Sasa ondoa mwanaume, watoto niko nao sihitaji.
Na watoto uko na wao.
So si hakuna hata huyo mwanaume hakuna haja yake kwa maisha yangu. Si ndio hiyo?
The only thing ulikuwa unahitaji ni watoto.
Ya yenye mwanaume angenipea na naihitaji. Sasa si niko nao. Ni nini ingine nahitaji mwanaume ya kufanya na nini na mwanaume hakuna. Sasa ni mimi na watoto wangu ng'ang'ane ulee watoto.
Na mzee kuna vile anajaribingi kukutafuta.
Mimi hata sijui juu sasa si unaona mimi nilihama na huko kwenye tulikuwa tunaonana. Simu sinaga, niko tu hivyo, huoni hata sina hata kitu. Uko tu hivyo.
Hata unatumianga ya caretaker ndio uliniambia.
Eh, we bora umejua penye umeenda.
Ule ndiye caretaker. Kwa sababu ndiye tumeongea nayo ama?
Eh, bora sasa we umejua penye umetoka, penye unaenda kazi.
Oh.
Kama ni karibu unaenda mguu, kama ni mbali unatafuta hata kama ni kabao unapanda gari ndio tena usichelewe, ucheleweshe watoto kukula.
Yes.
Pengine hata hawajakula lunch. Sasa ni lazima uharakishe hata kama utapika saa 9 ibalance supper na lunch.
Yes. Na lunch.
Eh, sasa ibalance hapo katika ama upike saa 10 ndio ibalance sasa mara mbili hivyo.
Wakikula mara moja wanalala.
Ni hivyo juu sasa utawapea nini? Sasa kama ni hiyo imefika hapo.
Yaani Msoo maisha imekufikisha hapo, kusema kweli.
What about your mom? Niliacha hamuelewani pale.
Huyo sasa si unajua hatuelewani. Na yeye alisema haezi nilea na anilea watoto. Mtu ang'ang'ane venye yeye aling'ang'ana na sisi. Alisema hivyo. Eh.
Haukuwa na kosi ulikuwa umefanya, maybe unaweza taka maybe hata kama ni salonist.
Sasa hiyo ya saluni nayo saa hii kupata hakuna.
Yaani ile kosi ulikuwa umesomea.
Ni kosi tu, ni hiyo tu ya saluni na saa hii hakuna. Eh, utashinda tu. Unajua hata heri sasa kama hii nikishamaliza pale unapewa pesa yako. Sasa saluni nayo unajua tu mama akishukwa atakaa mwezi by the time abomoe. Sasa huyo ukimshuka leo unaweza maliza miezi 2 kama hujawahi guza kichwa yake.
Na huna saluni yako.
Si yangu.
So ni kumaanisha ukaweza kuwa na saluni yako.
Unaweza shida tu hivyo wiki mzima bila kushuka mtu.
So ukaweza pata usaidizi. Unajua watu hupitia njia mingi sana. Ukaweza pata usaidizi, unaweza taka kuweka saluni kama hiyo ndio umesomea.
Mimi naweza sema siwezi taka kuweka kitu yangu juu by the time we pick si mbaya, lakini by the time we pick watoto watateseka. Watateseka kabisa juu unaona sasa hiyo kitu lazima nitaipea wakati wa kupika.
Eh.
Watakuwa wanakula nini? Si unaona sasa ukipiga hiyo hesabu unaona heri kibarua sasa nitamaliza jioni nipewe pesa yangu, niende ninunue unga, mboga, nipike.
Kibarua.
Kesho nayo Mungu asaidie nipate ingine, ikuwe hivyo.
Ikuwe hivyo. That's nice. So for now, can you be ready to go back to your family? Maybe bwana akaweza nitafuta aniambie, hii nataka tukurudiana na Msoo.
Hapana, mimi si nimekwambia. Huyo mtu aliniambia mambo mingi sana akanifunza juu sasa haina haja tuanze kusumbuana, sijui uko na stress hivi za watoto, uko na stress yako ya kuwapea chakula, kuwasomesha, alafu mtu na yeye akuja hapo kuanza kukusumbua. Kazi yake alimaliza ya kunipea watoto na ni hivyo. Niko sawa.
Okay. Na huoni kama maybe ungekuwa kwake watoto hawangekuwa wanalala njaa?
Unajua sasa hata hiyo amani hakuna sana juu sasa unajua mambo ya ndoa venye inaendanga. Utarudi watoto wako na everything, lakini wewe mwenyewe unajua sasa mi saa hii si yule Msoo ulikuwa unajua wa kitambo. Saa hii nimezoea kujikalisha. Sasa saa hii nitaenda tu tuanze kusumbuana na yeye hapo.
Yes.
Juu anataka kucommand hivi, mara hivi, mara hakuji, mara amekuja amelewa ama amekuja usiku sana. Sasa hiyo stress ndio sitaki.
Hutaki hiyo.
Nataka kufocus na mambo ingine ya kulea watoto wangu.
Okay. That's nice. Okay, Msoo. Ningeomba uweze kuniambia. Ulinipigia simu na ukaniambia, Devi, ndirenda tuonane. Ukaniambia unataka tupatane. Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulisema unataka tupatane?
Nilikuwa nataka tuombe unisaidie tutafute kazi, like kazi permanent. Hata kama nitakuwa napata 200 itanitosha tu. Badala sasa, si umeona kazi yenye nafanya saa hii. Hiyo kazi hata kama tunasemaga what you can do we can do better, hiyo si kazi ya mwanamke tukiongea tu ukweli, si ndio? Tena piga hesabu, uko na watoto watatu through CS.
Yes.
Ushawahi sikia vile hiyo CS inapelekaga wamama mgongo ukifanya kazi ngumu? Hiyo kuna wakati inafika pahali unaumwa mgongo, unaumwa nini, sasa unapata huendi hata kibarua iko lakini hauendi. Unaona? Hauna hiyo nguvu juu already unaumwa. Sasa nilikuwa naomba kama naweza pata kazi rahisi rahisi tu, hata kama permanent, hata kama nitakuwa nalipwa 200 mimi nitatosheka tu. Yenye haikosi na yenye si ngumu sana.
Okay, chukua hii nafasi uongee na mafansi wangu.
Mimi ningeomba tu mtu amesikia kazi anisaidie nipate at least niweze kulea watoto. Kazi permanent, kazi yenye si ngumu sana. Nimejaribu hizo zote nikaona ni ngumu sana na mtu unaumia sana. So kama si ngumu sana ingekuwa at least niweze kulea watoto.
Okay. Let us hope for the best. Okay, kuna vile nafikiria. I have like three friends, eh? Unaweza taka kufanya kazi kama gani? Before nipige simu tuone kama utapata kazi.
Mi kazi yoyote ya kisini, bora tu isikuwe ngumu. Juu hii kitu naona hii najiumiza tu bure. Hiyo CS haikuangi mchezo. Ikiamua hiyo sindano huku mgongo ikianza kusumbua, inasumbua kabisa kabisa. Sasa kazi yenye si ngumu itakuwa tu sawa. Sichagui kazi na sijawahi chagua, that's why umenipata pale. Lakini sasa for now ningeomba tu Mungu asaidie nipate yenye si ngumu.
Hiyo itakuwa best.
Hata kama ni ya nyumba, hata kama ni wapi, hata kama ni wapi, bora watoto wangu wako sawa, nikuwe nawaona kila siku na nikuwe napata hiyo pesa ndio niwalishe.
Yes. Yes.
Yeah.
That's nice. I think sijui nani anaweza kuwa na kazi for now. Unaweza fanya nyumba?
Pia ya nyumba, bora nikuwe na home jioni, naenda asubuhi na home jioni ndio niangalie watoto wangu. Na akuwe ananilipa kila siku.
Ni kweli.
If possible.
Yes, so I think ile kitu utafanya. Nani tunaweza sijui but acha nijaribu nione kama kuna mtu tunaweza omba kazi. Hello. Hello. Huyo haongei. Hebu nijaribu kupigia mtu kama nani? Kama 2K nisikie kama ako na kazi yako amesikia.
My brother from another mother.
How are you, sir?
I'm doing good. What about you, sir?
I'm fine, I'm fine.
Yes.
Ya, nilikuwa naulizaje, unaweza kuwa na mtu mwenye anahitaji, unaweza kuwa na nini na mtu mwenye unasikia anatafuta mfanyikazi?
Mtu anatafuta?
Mfanyikazi.
Oh, kuna mtu anatafuta mfanyakazi?
Eh, ndio nauliza kama umesikia.
Oh, kuna mtu anataka umaid ama kazi ya umaid?
Ya, ama pahali maybe umesikia maybe mtu mwenye anaulizia mfanyikazi, mama hivi. Anaweza andika mama ako hapa hivi.
Okay. Uko kwa kamera?
Ya, niko kwa kamera
Okay.
na kuna certain mom nimeweza kupatana na yeye.
Okay.
Niko upande wa foundation. Najua leo ni Sunday.
Eh,
Inakuanga ni siku ya kutembelea wale watu ambao wako na shida.
ni kweli.
Sasa kuna huyu mama nilikuwa naulizia kazi tu, nikasema wacha nipigie mabesti wangu nione kama wanaweza kuwa na usaidizi.
Yeah. Oh, yeah. Okay. Kimimi kwa sahii sitakudanganya upande wangu, lakini naweza nikakutafutia mtu mmoja mbili tu kwa marafiki zangu niwaulize kama kuna mtu ambaye anataka saa hii, alafu nikujibu ikifika jioni.
Nitashukuru sana kakangu.
Anataka kazi kama gani?
Any
Okay.
job, hata kama ni maybe ni ya kuuza, hata kama nini, anything. Unaweza ongea na yeye usikie.
Sawa, mpe.
Anaitwa Msoo, alikuwa bibi ya ofisa fulani.
Okay.
Yes.
Okay.
Ongea na yeye.
Hello.
Hello.
Habari ya leo?
Habari yako?
Nzuri sana.
Okay. Mi naitwa Jay. Lakini wengi wananiitanga Director J.
Ehe.
Sasa hebu niambie ulikuwa unataka kazi kama gani?
Kazi yoyote tu yenye itapatikana.
Yoyote tu yenye itapatikana eh?
Eh.
Okay, niko na marafiki wawili watatu na najua maybe wanaweza nisaidia ikifikia kwenda kufikia jioni hivi. Lakini kwa sasa sitaki nikudanganye pia. Unaweza ukaambia senior, maana kama anaweza tumia kamera pia ambie marafiki zake pale kwa kamera, kwa sababu bora tu, si umesema ni kazi tu nataka, wewe hutaki kujua inatoka wapi, si ni kazi tu nataka.
Eh. Ni sawa.
Asante.
Ah, nashukuru.
Sawa kaka, tutabonga.
Haya, asante bro.
Shukran, shukran.
Haya.
Yes. So I think kuna certain nani? Tupigie nani nilikuwa nimesikia akiuliza. Oh, Freddy. Nakuwaga na kazi, alikuwa ananiuliza kama naweza pata mama. Naweza kuwa akifanya kazi kwa kibanda yake ya kuuza githeri. Yes. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Yes, so. Nijaribu kupiga simu. Achukui simu, lakini tunajaribu tu tuone kama atachukua. Naitwa Dci Frederick. Alikuwa ameniambia ako na kazi.
Ah.
Halo sir.
Yes.
Habari yako? Umekuwaje?
Ndio, labda
Ni kama uko pahali kuna makelele, sijui kama unaweza songa kidogo tafadhali.
unasemaje?
Ah, unaongea na Senior Dave.
Oh, nimechukua tu simu kama sijaangalia.
Nasikia. Oh, nasikia uko ni kama uko busy sana.
Yeah, niko busy lakini tunaweza ongea bado niko hapo kwa nilikuwa kwa ofisi
Ehe. Eh.
lakini natoka saa hii
Okay.
sasa kuenda Nairobi.
Okay. That's nice.
Pange 1 2 3 1 2 3 personal issue ni business.
That's nice, man.
Mnaendelea aje huko?
Mi niko poa.
Mm.
Na niko hapa nimekuja saidi za huku ni wapi? Ni Kenol.
Eh, huku naitwa Ken.
Oh, nimekuja hapa Kenol na hapa ndani kunaitwa aje? Muguga ama wapi? Sijui.
Tena?
Yeah, niko hapa hivi, nilikuwa nimekuja kutembelea one of my friend
Ah.
ambaye ni mama nilikuwa nasaidia like 5 months ago.
Mm.
So ikakuwa hatukuweza kumsaidia hiyo wakati
Yes.
kwa sababu kazi ilikuwa mingi,
Eh,
lakini God is good.
eh,
God is good kwa sababu saa hii kidogo tu. God is good eh. Hello, unanisikia?
eh.
Ya, nasema God is good, nimempata ako salama,
Okay.
lakini nikapata ako na shida. Nikasema nikuulize, kuna siku ulikuwa umeniambia nikisikia mama anahitaji kazi unaweza ukamwajiri.
Kwa ile kibanda yako. Nikasema nikuulize kama ilipata mtu.
Ile ya githeri.
E, ile ya kuuza githeri pale.
Ile ya githeri iko na mtu. Oh, ni mtu mmoja nilikuwa naona kama nilikuwa nafikiria anaweza operate both sides. So, kuna kaidia ingine pia nilikuja nayo, niliona vile mambo inaenda and you know I don't have that enough capital to start a big business. Naona badala ya kukaa hiyo, mimi ni yule mtu ambaye hapendi kukaa tu kwa nyumba.
Ni kweli, ni kweli. That's fine, man.
Na sitaki kuangalia ni side moja, yani nitegemee side moja. Hata ikiwa unaingiza 50 bob per day, hiyo 50 bob ni ya maana sana. So kuna karibia nilikuja nayo, nilikuwa nafungua nini pahali pengine, nilitafutiwa nini ka space na rafiki yangu wa anakwanga wa kinyozi. Yule alinitafutia hiyo kanafasi, nikaona ile kitu ambayo ningeweka hapo yenye iko karibu, yenye yani haitasumbua sana huyo msichana mwenye ananiangalia ile ya githeri, amesangalia pia hiyo, kaweka hapo nini mnaitanga ngwashe, sweet potato.
Yes.
But bado niliona kazi imekuwa mingi kwake.
Yes.
Unajua saa zingine anakuja huku akingoja githeri ive ile side ingine,
Yes.
anakuwa hii side ingine akiuza hizo nini, so anakuwa na kazi ngumu hapo. But sijajua ni nani huyo anatafuta kazi na nani.
Yeah, anaitwa Msoo. Anaitwa Msoo.
So
Anaitwa Msoo, Muthoni, Muthoni. Muthoni, jina ya Kikuyu ni Muthoni. Yeah, sasa ni mama mzuri sana. Najua atakufanyia kazi kama kuna vacant na utafurahia kazi yake.
Pale nilikuwa nataka mwanaume
Ehe.
nilikuwa nataka huyo mama ndiye aliniambia kazi imekuwa mingi sana. Unajua watu wameanza kuzoea, wajua ni kitu iko na kama hata haijamaliza wiki, haijamaliza wiki hapo. So anaona kazi imekuwa mingi zaidi yake, alikuwa anataka mtu ambaye anaweza saidiana naye. Alisema kuna sister yake mahali, no, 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 sio sister yake, ndugu yake. So sidhani kama ndugu yake anaweza fanya kazi, si hajamleta huko, but kwa naona kama mwanaume angefanya hiyo kazi kwa sababu unajua ngwashe inakuwaga mzito sana, saa zingine ikiletwa inatakikana yule mtu ambaye anabeba akipeleka kwa nyumba.
Aha.
But siongei hivyo ati namnyima kazi ama nafasi ama nini.
Eh.
Saa hizi yuko hapo, ni huyo mama ako hapo, na ni vile siwezi kueleza na ufike hapo.
Yes.
Ile kitu ambayo labda tunaweza fanya juu niko karibu kutoka hapa, nitakuwa huko in the next 4 hours.
Okay.
Hours nitakuwa Nairobi, alafu nitakuita ukuje, ama unaweza kuja peke yako uongee, ama mkuje na yeye.
Yeah, ako hapa Kenol.
Sasa atatafuta nyumba, atahama ama atafanya nini juu kazi iko huko.
Kazi iko maeneo gani?
Ha?
Kazi iko maeneo gani? Ama tuache kudisclose kwa kamera.
Ah, hiyo hiyo sikwambii bado.
Eh.
Hiyo kazi iko so itabidi kazi naye haiko huko nini huko Kenol. Kama ni wa kufanya kazi ako na watoto, ako na familia yani.
Yeah, ako na watoto watatu. Yes.
So ako flexible anaweza hama ama
Nilikuwa naomba kama ingewezekana kwanza mpatane, then kazi ikipatikana tutakaa chini na yeye tuone vile anaweza atakuwa akifanya.
Kazi ndio hiyo, unaona kazi ndio hiyo.
Ehe.
So sijui kama ako energetic enough to carry hizo ma sweet potato, sababu sio kazi rahisi.
Wacha nikuje na yeye.
So nitakwambia in the next 4 hours,
Eh.
nikitoka sahii in the next 4 hours nitakuwa huko, alafu nitakuita.
Okay, thank you, thank you very much.
Yeah,
Utaniambia tu tafadhali.
sawa, asante.
God bless you.
You too.
Okay. So guys, I think so. Nimesikia ni kama kuna ile dalili Kazi inaweza patikana, lakini je, tukipata hiyo kazi utahama huko? Kuna vitu za nyumba?
Niko na tu vitu tuko tu hapo tudogo, hata si mingi.
Kuna kitanda?
Ah ah. Ni tu mattress tu watoto wanalala hapo.
Saa tufanye aje? Awacha ni tukipigiwa simu nitakwambia pahali penye utanikuta, twende tuone kama tutaweza kuona kazi kwanza. Dci Freddy kama ako na position najua hata kunyima, atakupea kazi na utakuwa unajinufaisha, si ni kweli?
Tashukuru sana.
So my people, I think huyu ni Msoo tumekuwa tukiongea na yeye. Umesikia vile anaendelea. Ni poa sometimes manzi, tunakumbuka watu ambao tuliacha wako na shida, tunaenda kuwajulia hali, ndio at least manzi Mungu naye anapitia njia mingi kutubariki, si ni kweli? Najua Msoo atahitaji our support. I know guys you are there, Senior Dave Foundation. Don't forget to support manzi if you are there and you feel like ni poa umsupport. At least hata si lazima maybe aandikwe, lakini kama wakati imepatikana tutaenda pale na maybe aweze kufanya kazi. Lakini support ikipatikana ikue watu wajitolee waseme hey, nitasimama na Msoo tumwekee kazi, ni sawa, mimi nitafanya hivyo. I will do venye mtaniambia. Niliwaambia mimi sinanga heni, huanga natarajia usaidizi kutoka kwenu, na mimi mkinituma pahali natumika na kila kitu inaenda vizuri. So guys, we are together. Uko na kitu unataka kuambia mafans before tufunge show?
Ya kusema tu ni kuambia tu masingle mothers wenye wako out there, mtu ang'ang'ane tu alee watoto, usichague kazi. As long as uko Mungu amekusaidia uko na nguvu na hauumwi na mwili, tung'ang'ane tulee hao watoto. Yeah.
Yes. So guys, thank you. Hello.
Hello.
Yes.
Hello.
Ebu nitakupigia.
Hello.
So my people, God is good all the time and all the time. Kwa heri la kuonana.